Naam, mtazamaji, kwa mara nyingine tena ni siku nyingine tena, siku nzuri kabisa ambayo imetukutanisha sisi waandishi wa habari ama jopo la waandishi wa habari hapa wilayani Bukombe mkoani Geita, na kwa siku ya leo tumekutana na mwenyekiti wa soko la dhahabu hapa wilayani Bukombe mkoani Geita, lakini pia cheo chingine, huyu ni katibu wa wachimbaji wilaya Bukombe mkoani Geita. So stori nyingi zitapigwa hapa, lakini pia mwongozaji wa maswali atakuwa ni George Maziku, mimi ni mtu wa intro, tunaitwa David Kiluzia. Karibu sana katibu wa wachimbaji.
Nashukuru.
Na mwenyekiti wa soko la dhahabu wilaya ya Bukombe, tunataka tu kujua kwanza hali ya soko kwa sasa hivi ikoje?
Ni katibu wilaya ya Gerema wilaya ya Bukombe, ni mwenyekiti wa soko la madini wilaya ya Bukombe, ni mwenyekiti wa mabloka kanda yetu ya kimadini Mbogwe Bukombe. Karibuni. Hali ya soko, ndugu mwandishi wa habari, inaendana na falsafa za uchimbaji pale panapochangamka kwenye mashimo na soko linachangamka, pale panapokuwa panatulia kidogo na uchimbaji wa soko dhahabu inapungua, lakini kimsingi sio mbaya sana na sio nzuri sana, iko wastani.
Na ukiangalia flow ile kulingana na uzoefu wako, flow ya wateja kuja sokoni kutumia soko la dhahabu ambalo limewekwa na serikali, mwitikio ukoje? Wanaitikia kwa wingi wa wachimbaji?
Mwitikio wa wachimbaji si mwingi sana, ni wastani, kwa sababu wachimbaji wanaokuja kuuza dhahabu na mabloka na madilazi wengine ni wale ambao wanakuwa na mitaji yao, lakini unakuta wachimbaji wengine kidogo bado wanasuasua kwa kuokopa na kuwaza labda tozo nyingi ambazo pengine tozo hizi inatakiwa kuangalia waziri wetu Mavunde iangalie ni sehemu gani wanailalamikia, kwa maana kuzidisha tozo. Ninapoongeza kuzidisha tozo ni pale wanapoanzia uchimbaji kwenye maduara. Maduara unakuta mawe yanachukuliwa mrahaba, yanachukuliwa service levy wakati mwingine, lakini pia dhahabu hii inapofika sokoni tena inachukuliwa mrahaba na service levy. Kwa hiyo serikali itakuwa ikae iangalie hapo ni sehemu ipi ibakize ili kuweza kuchukua mapato kwa pamoja pasipo kuwakata makato wengine ambao hawana uhitaji wa kufanywa hivyo.
Na kuna hili swala ambalo limeibuka, taarifa zimeibuka za kuwepo wimbi la watu kutorosha madini mbalimbali ikiwemo dhahabu, wengine wamekamatwa. Hali hii ikoje kwenye eneo lako la Bukombe?
Hali ya Bukombe inafanana na hali zote za nchi zozote kama Dar es Salaam na sehemu zingine, waaminifu wapo na wasio waaminifu wapo. Kwa mfano, kuna wafanyabiashara wengine sio waaminifu ambao kazi zao pia wanafanya kwa miundo hiyo ya utoroshaji, lakini kuna wafanyabiashara wengine ambao wanafanya kwa uadilifu pasipo kutumia utoroshaji wa utakatishaji na kuibia serikali mapato yao. Kwa hiyo serikali ndio inawamulika sana watu hawa wanaofanya utoroshaji, kwa maana ya kwamba watu hawa sasa iwabane ili kuwafanya mfano hata wengine wanaowaza kufanya vile wasifanye. Nikisema kwamba watoroshaji wilaya ya Bukombe hawapo, nitasema uongo. Watoroshaji wapo, japo siwezi kuwajua kwa majina ni nani, kwa sababu wakati mwingine tunakuta wametajwa na wamekamatwa. Kwa hiyo mimi nafikiri ni changamoto ambayo ipo, serikali tu iko sambamba sana kwa ajili ya kuwanasa na kuwamulika watoroshaji hawa kama tunavyoona siku ambazo wamekamatwa. Kwa hiyo changamoto ipo, hata Dar es Salaam ipo, tunaona juzi hapa tuliona Waziri Mavunde, waziri wetu wa madini, amekamata watoroshaji za Dar es Salaam, mpaka tukaona mizani wanaoitumia Dar es Salaam. Kama Dar es Salaam dhahabu hazipo, wanaweza kukamatwa. Je, huko ambako dhahabu zinapatikana Bukombe, watoroshaji watakosekana? Kwa hiyo changamoto hizo zipo, lakini asilimia kubwa tunaitegemea serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba iko imara, wataendelea kunaswa na hatimaye tutafika kwenye sehemu nzuri zaidi. Mwandishi.
Na kwa maoni yako we kiongozi wa wachimbaji, kiongozi wa soko la dhahabu, kwa maoni yako ni mambo gani hasa unadhani yanachangia swala hili la kuwepo utoroshaji?
Ni kweli mwandishi wa habari, kuwaza sana kuyachanganua ni kama yako mengi. Kuna kitu kama ulevi, mimi nakunywa bia, mimi nakunywa soda. Kuna mtafutaji tu ambaye naye asilia yake ni utoroshaji. Kwa hata kama serikali ingeweka na ikaweka punguzo za aina gani, yeye mwenye damu ya utoroshaji ni mtoroshaji tu. Mimi nafikiri Vipengele kama hivi nilivyovielezea vingine vya kuanzia kwenye machimbo huko kwamba kupunguza tozo zingine baadhi zipunguzwe ili tuweze kuona sasa kwamba je, hawa watu wanatorosha kwa ajili ya nini? Na kama pengine wanatorosha kwa ajili ya huruka, basi serikali ya Jamhuri ya Muungano iko imara, iendelee kuwabana na kuwashughulikia ili kufika malengo ambayo huenda sio salama zaidi.
Tuzungumzie sasa sekta hii ya uchimbaji. Wewe umekuwa kwenye sekta hii kwa miaka mingi. Ni mambo gani hasa, changamoto gani hasa ambazo unadhani serikali ikitia mkono wake na kuboresha sekta hii itakuwa tegemeo kuu la uchumi wa Tanzania, na hasa katika kipindi hiki ambacho Tanzania inapigania kujitegemea kiuchumi?
Nikushukuru sana mwandishi. Zao la dhahabu saizi ni maisha. Ni Watanzania kabisa ambao tusidanganyane kwamba dhahabu sasa hivi ni utajiri. Ni vipengele tu na maboresho. Kwa mfano sisi tunaokaa mfano kama masoko ya madini yakiboreshwa, yakaboreshwa vizuri kwa mustakabali mzuri, na vitu vingine vikapangwa. Kwa mfano labda mirahaba ya uchukuaji wa mawe huku chini wakaboresha vizuri hawa wachimbaji, serikali yetu ya madini kupitia waziri wetu Mavunde, wakapangwa watu kwamba sasa serikali ikajipanga kukaa masokoni, ikawa inachukulia tozo zingine pale soko la madini. Naamini wateja wengi tu watakimbia, watakuja hapo, watabaki tu ni wale wenye huruka, kama nilivyoweza kwamba Watanzania wote sio waaminifu, watabaki wale ambao sio waaminifu. Lakini watu wakipunguza vitu vingine, mizigo ambayo haina tija. Kwa mfano unakuta kuna mama anapiga ukwale, anapiga ukwale anaenda kumuuzia kota, kota huyu anaenda kuuza soko la madini. Sasa huyu mama mpiga ukwale ukimkata makato makubwa na huyu alienda kuuza anakatwa makato makubwa, unakuta kidogo Mtanzania mwenye hali ya kawaida unambana. Mimi niombe tu serikali iboreshe vizuri kama inavyoendelea kuboresha masoko ya madini na makato makato mengine ambayo yanatija sana yafanikie soko la madini kwetu. Watanzania ni waelewa, hawana shida na wanaendelea kuelewa, na masoko ya madini wayaboreshe vizuri, ifanane kwamba hata msimamizi wa soko la madini anapokuwa amekaa anasikiliza, basi ionyeshe kwamba yuko sokoni kweli na ni sehemu yenye hela na madini yanauzwa hapo.
Tuzungumzie swala la teknolojia kwa wachimbaji. Bado sekta yetu inategemea sana wachimbaji wadogo, lakini teknolojia bado inatumika ya kizamani sana. Hebu zungumza na serikali hasa katika swala hili, maana ninaamini wachimbaji wakiboreshewa zana au yakiwekwa mazingira ya wao kupata zana za kisasa, wanaweza wakazalisha na sekta hii ikapanuka na kuwa tegemeo kubwa la uchumi wa nchi yetu. Hebu zungumza na serikali juu ya swala hili.
Ni kweli mwandishi wa habari, rais wetu wa Muungano Samia Hassani Suluhu Hassan amefanya ukombozi. Kwa mfano, kuna mitambo ambayo imeelekezwa hata Geita hapa tumeshapewa kwa ajili ya kutembea sehemu husika na kututafutia miamba. Kwa kweli hii ikiwa ni hata kama kila wilaya ikawekwa mitambo hii kuzunguka kila wilaya kwa ajili ya kuwatafutia wachimbaji miamba, sekta yetu ya madini itakuwa, lakini wakaiweka kwa gharama nafuu, sio gharama kubwa. Inawezekana ikaja hiyo mitambo ya kutafutia miamba ya kuchimba, lakini ikawa na bei kubwa sana. Tambua mchimbaji mdogo hana uwezo wa kwenda kukopa hata benki. Sasa ukimpandishia gharama kubwa sana mitambo, hata ikiletwa kila nyumbani, hana uwezo wa kuioperate. Lakini sasa kupitia waziri wetu wa madini ni muelewa sana mitambo hii, pamoja kwamba imegaiwa hata sisi pia mkoani kwetu Geita tuna mtambo huu. Waangalie ni namna gani wachimbaji hao wanawaelekeza kwa ajili ya mitambo hii kuwatafutia miamba. Wachimbaji wanazo nguvu nyingi sana za kuchimba, na naamini wakiwafanyia hivyo kwa bei nzuri miamba itachimbwa na uchimbaji utapanda juu sana. Kwa matajiri walioko Marekani, walioko Zambia, hata Sudani, inawezekana wakapatikana Tanzania, inawezekana kabisa wilaya ya Bukombe hapa wakapatikana mabilionea na matilionea. Kwa hiyo tunaomba tu serikali tuangalie kwa kina na kuangalia namna gani wanawasaidia wananchi wa Bukombe na Watanzania kwa pamoja, kwamba mitambo hii itumike kwa bei ya afadhali, kwamba mwenye hali ya kipato cha wastani aweze kuoperatiwa maeneo kama vile Bukombe. Bukombe, Rais wa Jamhuri ya Muungano ametupendelea, ametupa maleseni mengi sana. Lakini sasa kama pamoja na kutupa maleseni mengi, kama rais hajatuelekezea mtambo huu wa bei ya afadhali, Tutaidilili kuiangalia kwa utaalamu gani. Inawezekana mtambo ukaja ukawa una bei kubwa kuliko leseni hivyo walipata, lakini wakitufanyia utafiti nafuu, leseni nyingi zimemwagwa wilaya ya Bukombe, zitachimbwa na huenda Tanzania ikapata mapato makubwa sana kupitia wilaya ya Bukombe mkoani Geita. Mwandishi.
Naam, kuna swala lingine Mheshimiwa Katibu wa wachimbaji, swala hili linalohusiana na umiliki wa leseni. Baadhi ya wamiliki wa leseni wamekuwa wanawaacha wachimbaji wadogo wanaingia pale, lakini baada ya kwamba wameshavumbua dhahabu iko pale, wao wanakuja wanasema umiliki hapa sio kama tunavyofanya sehemu nyingine, wanasema hapa 50-50, kwamba yeye mwenye leseni achukue 50 na wale waliowekeza pesa zao kwenye maduara wachukue 50, lakini hao ndio wanaoingia gharama zote za kupatikana kwa dhahabu. Swala hili limekuwa lileta mzozo kwenye baadhi ya migodi, na sasa hivi nimesikia sehemu fulani na lenyewe limeleta mzozo. Unalizungumziaje? Maana wewe ni mtetezi wa wachimbaji hawa wadogo, unalizungumziaje swala hilo?
Unajua sekta hiyo ya wachimbaji inaenda inakuwa sasa hivi, na inapokuwa sekta ya wachimbaji inaingiliwa na wajuaji.